Ndugu meneja, kwa niaba ya wabunge wa mkoa wa Shinyanga, kwa niaba ya wabunge wenzangu wote ambako mkataba hii inaenda kutekelezwa, tumekubaliana kwamba niwawakilishe kwa sababu wengine wako safarini kwenye vikao vya kamati na wengine wako kwenye majukumu yao pia ya kazi, hawajaweza kufika. Lakini nikasema mimi kwa sababu niko maeneo haya niweze kuwawakilisha kwa niaba ya wabunge wote. Sisi tunakupa hongera na tunakupongeza, tuna umoja wetu, tumeshaandika pale. Pongezi zako ni kubwa sana. Lakini pia jingine tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ni mama ambaye ameonyesha mabadiliko makubwa kwa muda wa miaka miwili, na imani hata nyinyi upande wa TANROADS na Wizara ya Ujenzi mmeona sasa muongezeko wa kilomita nyingi zinazoongezeka kwenye upande wa TANROADS, na fedha ambazo zinakuja ni nyingi, sio fedha za ahadi, zinakuja direct moja kwa moja kwenye wizara yenu, na barabara na kilomita nyingi zimeongezeka. Kwa kweli Rais anafanya kazi kubwa sana. Mama yetu hana, tuseme hana mbambamba eti, kwa sababu akisema na kutenda. Mimi ni kiongozi ambao nimekuwa Ushetu kwa muda mrefu sana. Tulikuwa na mtandao wa barabara mchache sana kwa upande wa Ushetu, hazizidi kilomita 400 zilizokuwa zinajulikana kwamba kweli hili kweli ni barabara. Lakini kwa muda wa miaka miwili ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan tunaelekea kwenye kilomita 1029 ambazo ziko upande wa TANROADS na zingine ziko upande wa TARURA. Na ukizipita ni barabara kweli, sio mapanda yale ya ng'ombe, ni barabara kweli. Mheshimiwa Rais amefanya kazi, ni alama kubwa sana kwa wananchi wa Ushetu. Na ndio maana sisi tumesema Ushetu tuko na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mpaka 25, kula zenyewe watazikimbia. Tutaongoza kwenye kula za kumpigia Mheshimiwa Rais, kwa sababu ilikuwa barabara hazipitiki kabisa kwa upande wa Ushetu. Na hata wenzangu wabunge wengine, wabunge wenzangu wa maeneo ya Msalala, ukiangalia Solwa, majimbo ya vijijini yalikuwa na hali mbaya sana, lakini barabara zimepandishwa na nyingi zinatengenezwa na TANROADS kwa uhakika kabisa. Nikisema tu Mheshimiwa Meneja, tulikuwa na barabara inayotoka Mwabomba inayopita Nyankende, Idahina ile yote inakuja Ulewe, inakuja Ubagwe, inakuja Ulowa, inaenda kuunganisha na Igombe Tabora. Ni barabara ambao wananchi walikuwa hawajawahi kuona mora mtoka uhuru. Lakini kwa kipindi cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wananchi leo wanapigia picha ile barabara. Anaenda anapiga picha kwamba tuko kwenye moram. Ilikuwa kweli kabisa, yani naongea haya ya uhalisia. Ile barabara ilikuwa haipitiki, ikinyesha mvua ilikuwa ni hakuna mawasiliano. Kuna barabara ya kutoka Ulowa kilomita 30 zile kwenda Uyogo kwenda Ulowa, ilikuwa ni mashimo ambayo hayapitiki. Lakini leo kwa kipindi cha Mheshimiwa Rais, nyinyi wenyewe kama mnaopita kule ni mashahidi. Barabara ile ukifika sasa hivi wananchi wanatamani atoke haraka mjini ili akaingie barabara ya kutoka Uyogo kwenda Ulowa akasinzie pale. Ni barabara ambazo zinasaidia sana wananchi. Sasa imepungua gharama ya usafiri. Walizani kwa kulikuja mjini kwa shilingi 10,000, lakini leo zimeshuka mpaka shilingi 7,000 mpaka 5,000 unaenda Ulowa kwa shida, sababu ya Mheshimiwa Rais kuweka fedha pale nyingi na barabara inatengenezwa kwa uhakika kabisa. Tuna barabara inayotoka Nyamilangano ambayo sasa inaenda kupata mkandarasi. Kutoka Nyamilangano inapita Ngokolo, inapita Butibu, inaenda pale Burungwa mpaka Bugomba A, kata ya Urewe. Ni barabara ambayo pia nayo ilikuwa haijatengenezwa enzi na enzi. Lakini mwaka jana ukaiboost kidogo ikazibwa yale mashimo. Na mwaka huu sasa Ilangashika ambayo ni eneo palishindikana sana. Ni historia ambayo imeandikwa kwa wananchi wa Ushetu. Lazima tuwashukuru sana TANROADS kutoka kwenye mioyo yetu, kwa sababu unaweza ukaletewa fedha lakini zisiende kwenye uhitaji. Lakini pia niwashukuru sana wakandarasi kwa sababu mnafanya kazi ambayo sisi wabunge tulikuwa tunaitarajia, kwa sababu tunahitaji wakandarasi wetu wa ndani waweze kupewa kazi. Mimi niko kamati ya maji na mazingira. Tulimwambia Mheshimiwa Aweso kwamba tunapoenda kwenye zile kazi kuzizungukia, mara nyingi unakuta Wachina, unakuta Wataliano wanajenga ile miradi mikubwa ya maji. Lakini tuliongea naye na Aweso kumwambia basi wakandarasi wetu wa ndani waendelee kujengewa uwezo, wapewe fedha ili waendelee kufanya kazi zetu za ndani kama mnavyofanya leo TANROADS. Na upande wa maji sasa wakandarasi wetu wa Tanzania wanapewa kazi na wanaikamilisha miradi. Tumeenda Monduli, Manyara kule. Kuna Watanzania wenzetu wanafanya kazi kubwa sana ya maji, mikubwa mno na vizuri kwa uhakika na kwa wakati. Kwa hiyo hata ninyi niwapongeze sana kwa kweli, kazi mnayoifanya ni kubwa sana. Kazi ni kubwa sana, hongereni sana, mnastahili maua yenu kwa kweli. Ni kazi ambayo barabara zinajengwa kwa uhakika kabisa. Na hawa jamaa wanasimamia kweli. Mimi napata simu sana za wananchi wangu na imani huwa namsumbua sana meneja wangu wa maendeleo kwa wa barabara.
Aliyekuwa anajenga kutoka Mwabomba kuja pale, kulikuwa si kulionekana shida gani ya vumbi, kumbe wao wananchi wanawahi kupiga simu wakati mkandarasi hajaanza kuweka nini moram. Lakini leo hii wenyewe wanashangilia. Sisi mnatutengenezea mazingira ya kutosumbuka kuzitafuta kula za Mheshimiwa Rais, za mbunge na madiwani 25. Ni kazi nzuri ambayo imefanywa na Wizara ya Ujenzi, na nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kweli, rafiki yangu na shemeji yangu mimi Innocent Bashungwa. Ni kazi kubwa ambazo sasa anaenda kuleta mapinduzi katika Wizara ya Ujenzi, na imani mnamuona anavyozunguka. Ni kijana mpole, ukimwangalia unaweza usimuelewe, lakini ni mtu ambaye ana ufuatiliaji wa hali ya juu sana, pamoja na naibu waziri. Na imani sisi kwa bungeni tumeshawaahidi kwamba tunawapa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo na ninyi mnaoenda kupewa kazi leo kusaini mikataba hii, cha kwanza ndugu zangu ni nidhamu ya kazi. Nidhamu ya kazi ndio inakufanya upate kazi nyingine. Inawezekana kweli kuna vichangamoto vipo, kwa sababu unajua sisi meneja ni binadamu. Kila mtu na madhaifu yake. Kila mtu na mapungufu yake. Si kwamba hata nyinyi mmekamilika au sisi tumekamilika. Tuna madhaifu, lakini wengi tunasubiriana kwenye madhaifu uweze kumkaba vizuri. Wengi tumekuwa hivyo kwamba ngoja akwame alafu nimshughulikie. Mimi niendelee kuomba mahala ambapo unapoona meneja wakandarasi wetu wamekosea, ni kikubwa kuwasamehe kulingana na madhaifu ambayo tunayo kama binadamu. Wakati mwingine nao wanateleza, waiteni, waonyeni, waambieni bwana hapa rekebisha. Asiporekebisha mara ya kwanza, ya pili, hapo ndio unaweza mkachukua hatua. Lakini pia kazi unazozifanya ni ngumu sana, kwa sababu asilimia kubwa mazingira yetu ya vijijini, ya maeneo yetu ya vijijini mnayajua. Wakati mwingine wananyimwa moramu hao na wananchi wanakosa mahala pa kwenda kuchimba. Niwaombe, mkikosa, mkipata changamoto hiyo, tushirikisheni sisi viongozi. Madiwani kule wapo, mbunge wenu mimi nipo, na wabunge maeneo mengine wapo. Washirikisheni, watasaidia kwa wananchi. Kwa sababu wanajua wananchi mnapata fedha nyingi mno. Kumbe wakati mwingine hata fedha pale faida hakuna. Wakati mwingine unalinda tu hela yako ipate nini? Mzunguko. Sasa akiona mwananchi ligreda lile mnavyo, hawa jamaa wana mamilioni. Kaeneo kadogo anakuambia mlipe milioni 5. Kumbe ni kaeneo kadogo sana. Hata mwaka juzi wakati wanatengeneza ile barabara ya TARURA kutoka pale Ushetu inapita Sabasabini kwenda Burungwa, walikosa sehemu ya kupata moram, walikosa sehemu ya kupata maji. Wananchi wa Mpunzo wamezuia maji, wananchi wa Burungwa wamezuia moram pale Sabasabini. Lakini nikawaomba madiwani pale, nendeni mkakae na wale wananchi waweze kuwapatia maji, lakini pia waweze kupata eneo la kuchimba moram, na walipata kwa kiasi kidogo sana cha fedha, na wana madiwani walikuwa pamoja nao. Kwa hiyo mimi nikutoe wasiwasi meneja kwamba sisi kama wabunge wa mkoa wa Shinyanga tutakupa ushirikiano mkubwa, na wakandarasi tutaenda kuwapa ushirikiano mkubwa. Mimi naomba tu mnapopewa kazi tushirikieni kama mnafanya kazi ya kwako. Nikupongeze ndugu yangu kwa sababu nimeona kazi zako kwa Ushetu. Hongera sana. Kazi imefanyika kubwa na mimi nitaendelea kuwa balozi wako mzuri sana. Kazi imefanyika kubwa, maeneo mengine ninaona tumeona kazi na madaraja yanajengwa vizuri, na pale nimeona pale Igunda wakifika pale jamani, sifa zinakuja kwetu sio kwenu. Na sisi tunapopata muda wa kusema lazima tuzielekeze sifa kwenu na kwa ndugu zetu wa meneja. Mimi nitasema kwamba nitasimama bungeni kwenye kipindi cha bajeti kuipongeza hadharani wakandarasi waliopewa kazi katika mkoa wa Shinyanga. Nitawapongeza mainjinia wangu, meneja nitawapongeza sana. Hata juzi wakati nachangia hotuba ya serikali, bajeti ya serikali ya juzi kwenye wizara ya fedha, mpango wa serikali wa miaka miwili, nimesema hadharani kwa kweli Ushetu mimi nawapongeza sana wizara pamoja na TANROADS mkoa wa Shinyanga. Kazi imefanya kubwa, alamu mmeiandika. Mmetufanya sisi tusitafute kula kwa nguvu. Tunaenda tu kwa kweli. Siku mimi ya kuomba kula, mimi naenda tu kulala, kwa sababu wananchi wenyewe wataenda kupambana kutafuta kula. Kazi inafanyika kubwa. Na maeneo mengine mnaoenda Msalala, mnaoenda kwa ndugu yangu Idi Kasimu Idi ambaye yuko ziarani kwenye kamati ya bunge, kwa ndugu yangu Sorwa pale Ahmedi, kwa ndugu yangu Butondo pale Kishapu, kwa ndugu yangu pale Katambi, mnaoenda na Profesa Jumanne Kibela Kishimba pale Manispaa, nendeni mkatende haki. Sisi wabunge tuko tayari kufanya nao kazi na nyinyi kwa ushirikiano mkubwa na kuwaelimisha wananchi. Sisi tuko tayari kuwaelimisha wananchi mahala ambapo panahitaji elimu ya wananchi. Tuiteni, tuko tayari kufanya hivyo.